Kagera mulio. Why Ijuka Omuka? Ijuka Omuka ni neno la Kihaya linalomaanisha kumbuka nyumbani.
Kagera yetu, mkoa wetu, Kagera yetu, mkoa wetu, umoja wetu, muungano wetu.
Najua kwamba mkoa wa Kagera kuna Wahaya, kuna Wahangaza, kuna Wanyambo, lakini nimeamua kuchagua neno ambalo wengi wao ndio linawagusa moja kwa moja. Kwa hiyo naomba Wanyambo, Wahangaza wote muipende Ijuka Omuka na itoshe kuwakilisha wananchi wote wa mkoa wa Kagera. Kwa bahati nzuri ni mkoa ambao una mandhari nzuri ya kuvutia, una ardhi yenye rutuba, miti asili ya kutosha, una mvua za kutosha na hali ya hewa inayopendeza sana. Tunataka kutransform uchumi wetu kupitia kilimo. Kwanza ni kilimo cha biashara ambacho kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia zao la kahawa. Sasa hapo katikati wananchi wa bei ya kahawa ili drop, wananchi wakang'oa miche ya kahawa na kwa sababu hiyo zao la kahawa likashuka sana. Tunakwenda kufanya double production ya kahawa na tayari tumekwisha otesha miti mingi ambayo itafikisha lengo ambalo tumeliweka. Lakini pia tunakwenda kubadilisha miche yetu ya migomba, mingi imezeeka na ilipandwa bila mbolea.
Majina yangu naitwa Kashunju Singsbet Runyogote, ni mkulima katika kijiji hiki cha Rukuraijo. Nikawa na wazo la kulima tena na vanila. Nikafurahia baada ya kupata taarifa kuwa vanila ni zao ambalo linatakiwa kidunia. Nikaona nianze na kulima vanila, hasa kwa kulima katika nafasi ili eneo lililo dogo na nipate mazao mavuno yaliyo mengi. Baada ya kupanda na kuona zinavyoenda vizuri, nikawa nimeshawishika kupanda tena nifikishe ekari 2.
Kagera Sugar is a leading sugar producing company of Tanzania located in Kagera region. This company was privatized in December 2001, after which massive rehabilitation was started by and its operation commenced in 2004. It is to be noted that from a humble beginning with zero production in 2004, today in 2023, we are the leading sugar producer of Tanzania. So we have capacity to produce over 150,000 tons of sugar. This season we are projected to produce 140,000 tons of sugar, which will be the highest sugar production by any company in Tanzania, with a target of 300,000 tons of sugar production in next 4 years' time.
Tunaona fursa kubwa sana kwenye eneo la uvuvi. Tanzania tuna dagaa wanaojulikana maarufu kama dagaa wa Mwanza, lakini kimsingi hawa dagaa ni dagaa wa Kagera. Na ningeweza kusema kiuhalisia kabisa, labda ningesema wengi hawa ni dagaa wa Muleba, wanatoka Muleba. Kwa hiyo tunataka kurudisha sasa heshima ya Kagera na tujulikane Tanzania na nje ya Tanzania kwamba sisi ndio tunaozalisha wale dagaa. Tuna nchi jirani ambazo wafanyabiashara wengi wanakuja kuchukua dagaa hapa, lakini wakija hapa wanakuwa wamerangua. Sisi lengo letu ni kuwatoa hapa dagaa tuwakawauzie kwenye nchi zao, kwa maana ya kwamba tutakuwa tume export tukiwa tumeongeza thamani kwenye dagaa na samaki ambao tunavua.
Na wakosaji kila siku lazima
Kila siku hapo.
Nakupa sio za kwako baba, ongea vizuri.
Strategic location ya mkoa wa Kagera inatuposition vizuri kuinua na kukuza uchumi wetu.
Tuko ukanda huu wa maziwa, tunapakana na Uganda, tunapakana na Burundi, tunapakana na Rwanda. Kwa hiyo tunataka kutumia vizuri fursa hiyo.
Karibuni Rusumo Hydroelectric Power. Ni mradi unaohusisha nchi tatu. Kuna Burundi, Tanzania na Rwanda. Huu mradi upo katika hatua za mwisho kabisa, almost 99.9%. Tulishakamilisha miundombinu ya majengo kwa maana infrastructure. Kama mnavyoona mradi huu tunavyosema ni wa nchi tatu. Pia kuna unit tatu ambazo zinarun kwa ajili ya kutoa umeme au kugenerate power, ambapo ukikamilika full operation tutakuwa na capacity ya zaidi ya megawatt 80, average ya 26.6 kwa kila nchi, approximately unit 27. Unit 27 hizi zitatumika Rwanda, zitatumika Burundi, zitatumika na Tanzania.
Kwa upande wa serikali tumeweka nguvu kubwa katika kujenga miundombinu. Tunajenga miundombinu ya barabara, tunaboresha uwanja wetu wa ndege kwa sasa, lakini baadaye serikali inakusudia kujenga pia uwanja mkubwa zaidi wa Omukajunguti, lakini pia tunatengeneza na kuboresha bandari yetu ya Bukoba pamoja na bandari ndogo ya Kemondo.
Kwa majina naitwa Baraka Maro, ni mhandisi mkaguzi kazi katika mradi wa Bukoba. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 19.5 na umeanza Januari 20 mwaka 2023. Unategemea kukamilika ndani ya miezi 18 mpaka Julai 20, 2024.
Hilo pango lina historia. Mwaka 1978 na 79 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kukaa pale na wanajeshi wapelelezi kwa ajili ya kupanga mipango ya kumwangamiza adui yetu Nduli Idi Amini, vita ya Kagera.
Tunahitaji kuwa na mahoteli ya kisasa kwa maana ya nyumba za kulala wageni, ili wageni wanaokuja, wafanyabiashara wanaokuja waweze kufikia na kuenjoy uwepo wao Kagera, hata watalii.
Kagera yetu, mkoa wetu, Kagera yetu,
Nathamini, natambua na kuheshimu sentiments za wazawa wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wakati wote ningependa niwape fursa, watupe mawazo, watupe ushauri, watupe mwongozo ili twende vizuri katika kutransform mkoa wetu wa Kagera. Na hatujachelewa, wakati ni sasa. Na nitumie fursa hii kwa wananchi wa mkoa wa Kagera kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa sana anayofanya kwa mkoa wetu wa Kagera. Kagera ambayo ilionekana kama imeachwa nyuma, yeye ameamua kuingiza mabilioni ya fedha ili twende sawa na wengine. Wakora waitu, wakora muno.
Wilaya zote za Kagera, wana Kagera mlio mikoani na wote walio ng'ambo, sisi sote ni ndugu.